Taifa la Mungu, hija ni safari ya kiroho, ni safari ya imani. Hija ni safari ya toba, ni safari ya kutafuta rehema za Mungu. Kwa ufupi, hija ni tendo la ibada ambalo msingi wake ni imani kwa Mungu na kwa utakatifu wa huyo tunayetazamia maombi yake kwa ajili yetu. Kuja kwetu Nyakijoga leo ni kwa sababu ya imani yetu kwa Mungu na kwa utakatifu wa Bikira Maria ambaye kituo hiki kimewekwa kwa heshima yake. Naomba tufanye kama senene. Inasadikika kwamba kabla ya kuanza safari ya kwenda kukamatwa na kuliwa, wadudu hawa wapendwao sana hasa maeneo ya huku Kagera hufanyishwa roll call, yaani hufanyishwa mahudhurisho, huitwa kadiri ya koo. Kwa mfano, yule kiongozi wa msafara huita hivi: Kimbisimbiso liyo, Katikomi loliyo, Mshororondo liyo, Mwana mwana liyo. Baada ya kujiridhisha kwamba wote wapo, ndipo safari ya kwenda kukamatwa na kuliwa huanza. Nami naomba niwaite kwa baadhi ya majina ya sehemu mtokazo ili tudhihirishe ukuu wa hija yetu. Mugana mpo, Buyango mpo, Buma mupo, Katoma mpo, Nshamba mpo, Bukoba mjini mpo, safi. Rwamishenye mpo, Jimbo la Kayanga mpo, Jimbo la Geita mpo, Jimbo la Kahama mpo, Jimbo la Mwanza mpo, Jimbo la Dar es Salaam mpo, Kwaya mpo, Abe Mutukura na Abe Minziro jemuli, Wawata mpo. Hebu angaza macho uone. Maujaji wote sisi tumetoka sehemu mbalimbali za karibu na za mbali, kwa miguu na kwa vyombo mbalimbali vya usafiri. Wengine wameanza safari wiki moja kabla ya leo, wengine wamekesha mahali hapa kwa siku mbili katika ibada maalum. Wengi na wengine wengi wanaendelea kumiminika kuwasili katika eneo hili la hija, ili hali leo barabara zote zinaelekea Nyakijoga. Kwa nini yote haya? Kwa nini kongamano lote hili linalojumuisha waamini kutoka sehemu mbalimbali, ambalo sio kwa leo tu bali kila mwaka? Jibu ni moja. Yote haya ni kwa sababu ya Bikira Maria. Ni kwa sababu ya upekee wa Bikira Maria katika historia ya wokovu wa mwanadamu na katika historia ya kila mmoja wetu. Hivyo hija yetu hapa Nyakijoga ni mojawapo ya kielelezo cha ukuu wa Mama Maria. Tumshangilie Mama Maria kwa makofi na vigeregere. Hata hivyo, sio hija hii inayompatia Maria ukuu huo, bali hii ni namna yetu ya kueleza ukuu ambao Mungu amempatia Maria tangu kuumbwa kwake.
Maandiko matakatifu ya Agano la Kale kwa mbali yanaeleza ukuu wa Maria. Yanamfananisha na wanawake au vitu maarufu. Maria anafananishwa na Hawa au Eva. Jinsi Hawa alivyo mama wa watu wote, ndivyo Maria alivyo mama wa wote waliokombolewa na Kristo. Mahali pengine Maria anafananishwa na safina ya Nuhu, kwamba jinsi Mungu alivyotumia safina ya Nuhu kunusuru uzao wa wanadamu usiangamizwe na gharika, vivyo hivyo kwa njia ya Kristu mwana wa Maria, Mungu ametunusuru dhidi ya mauti na dhambi. Aidha, Maria anafananishwa na sanduku la agano lililohifadhi mana iliyokuwa chakula cha wana wa Israeli katika safari ya kwenda nchi ya ahadi. Vivyo hivyo, Maria alimuhifadhi Yesu tumboni mwake, ambaye ndiye mkate wa uzima kwa wale wamwaminio. Maandiko matakatifu yanaendelea kudhihirisha ukuu wa Bikira Maria kwa kumfananisha na wanawake mashuhuri katika historia ya Israeli. Maria anafananishwa na mwamuzi Judith ambaye kwa ujasiri mkubwa alimuua Holofene, adui wa watu wake. Hivyo ndivyo Maria anavyosambaratisha nguvu za yule mwovu anayenyemelea kuwapotosha watu waliokombolewa na Kristo. Maria anafananishwa na Malkia Esther ambaye alipendelewa kiasi cha kuruhusiwa kutofuata sheria ya Israeli ili awakomboe watu wake. Vivyo hivyo Maria alikingiwa dhambi ya asili aweze kuzalia ulimwengu Mwokozi. Maria anafananishwa na mama wa watoto wa Makabayo aliyeshuhudia watoto wake wote saba wakiuawa kwa kutetea imani yao. Moyo wa mama huyo ulipata mateso mengi kama ule moyo wa Maria alipomshuhudia Yesu akifa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Stabat Mater Dolorosa. Kwa kumteua kuwa mama wa Mwokozi, Mwenyezi Mungu alimpa Maria upendeleo wa pekee. Heshima hii inatajwa kwa namna mbalimbali na watu wa nyakati zote. Wakati wa kupashwa habari, Malaika Gabrieli alimtambulisha kama aliyejaa neema na aliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Katika hali ya kawaida, ni heshima kubwa malaika kumtokea mwanadamu na kumpa mwanadamu fursa ya kuonesha heshima yake kwa mjumbe wa Mungu. Lakini kwa Bikira Maria ilikuwa kinyume. Malaika ndiye aliyetoa heshima kwa binadamu. Tukio hilo ndilo lilimfanya Mtakatifu Tomaso wa Aquino aseme kwamba sasa tunaweza kusema kwa hakika kwamba Bikira Maria anawazidi hata malaika kwa heshima aliyo nayo mbele ya Mungu. Elizabeti anamuita mama wa Bwana wangu. Maria mwenyewe anakiri kwamba kwa heshima hiyo aliyopewa na Mungu ni heshima ya hali ya juu sana na ni ya kudumu. Anasema, Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, na tokea sasa vizazi vyote vitaniita mwenye heri. Kwa sababu ya utakatifu na fadhila zake nyingi, Bikira Maria anafananishwa na mnara wa Daudi ambao urefu na uzuri wake ulitokeza juu ya milima na juu ya vilima vya Yerusalemu. Mnara ambao sifa zake zinaelezwa katika wimbo ulio bora kwa maneno ya kuvutia, na nukuu, shingo yako ni kama mnara wa Daudi uliojengwa ili kuhifadhia silaha, ambazo zimetundikwa ngao 1000 zote zikiwa za mashujaa. Wimbo Ulio Bora sura ya 4 aya ya 4. Bikira Maria anaitwa kioo cha haki kwa sababu kati ya wanadamu wote hakuna aliyempenda Mungu kwa moyo na kwa nguvu zake zote kama Maria, na hakuna aliyejibandua kwa mambo ya kidunia kwa ajili ya Mungu akiwa duniani kama Maria. Ni kwa sababu ya wingi wa mapendo yake makuu kwa Mungu, Bikira Maria anapewa sifa ya kuitwa nyumba ya dhahabu. Akilinganishwa na binadamu wengine, Bikira Maria anaonekana kuwa na wingi wa fadhila zinazovutia. Ndiyo maana anapewa sifa ya waridi lenye fumbo. Na kwa kutafakari haya, mwanatauhidi Suarez anadiriki kusema kwamba Bikira Maria ni mpendelevu kwa Mungu kuliko watakatifu wote wakiwekwa pamoja. Anavutia, anapendeza, hachoki kwa kutafakari uzuri wake. Ni wa mvuto wa pekee, hata sisi leo tunakiri hivyo. Kwa fadhila hizi, kanisa limemfanya Maria kuwa mfano kwa wanakanisa wote. Ni mfano kwa makasisi, kwa watawa na kwa walelewa wa mito hiyo, kwamba ni mfano wa imani ya kuigwa, ni mfano wa mtu anayesali, ni mfano wa kufanya tafakari, ni mfano wa usafi wa moyo. Bikira Maria ni mfano kwa wanafamilia. Ana imani thabiti, ni malkia wa amani, ana heshima, ana uvumilivu, ana malezi bora. Bikira Maria ni mfano wa kuigwa hata kwa wanasiasa. Anapenda amani, anachangamana, anafundisha uvumilivu ambao unaweza kuwasaidia wanasiasa kukubali matokeo kama kura hazikutoshi. Fadhila hizi zinampamba Mama Maria. Tuimbe tukizishangilia sifa za Mama Maria katika wimbo uliotungwa na mtunzi ambaye hatujamfahamu mpaka wakati huu. Tulalamile ichwe na ntukutangalila obushemere butiti bukazokaga lebana ba malaika batakatifu bon mbakushamalila Maria Immaculata ntuku aisamuno moyo mutakatifu akakulenyatai tokaiganwaga muntu talizo kwayono wokukwelengaho. Wapendwa katika Kristu, tujizoeze kukimbilia kwa Mama Maria kupata misaada yake ya kiroho na ya kimwili. Sio bure kwamba mama huyu anaitwa msaada wa Wakristu. Ni msaada wa Wakristu kweli kweli. Somo la hija tulilosoma kutoka Ufunuo wa Yohane ni maono ya Yohane juu ya nafasi ya Mama Maria na ya kanisa katika mapambano dhidi ya adui wa Mungu. Maria anapambana na kumnusuru mtoto hata kama theluthi ya nyota zilibwagwa chini na yule mwovu. Hapa twafundishwa kwamba Ibilisi ana nguvu kuliko mwanadamu, lakini mbele ya Mungu na mbele ya Maria Hawezi kitu. Tunahitaji msaada wa Mama Maria tuweze kuvuka salama bonde hili la machozi. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta anasema na kushauri, ukiwa kwenye matatizo, ukiwa kwenye msongo wa mawazo, ukiwa umetingwa na maisha, mkimbilie mama wa Kristo na umwambie, wewe ni mama wa Kristo, uwe mama yangu sasa hivi. Kama anwani hiyo ilivyo, Maria Mostra te esse matrem, jidhihirishe kwamba wewe ni mama yangu sasa hivi. Mtakatifu Mama Teresa anasema kwa sala hiyo Maria hajawahi kumwangusha. Historia inashuhudia kwamba kwa maombezi yake Wakristo wamenusurika katika majanga mengi sana. Mnamo karne ya 16 kanisa na Ukristo vilikuwa vinasakamwa ili kuangamizwa kabisa katika bara la Ulaya. Mashambulizi makali yalipangwa ili kufutilia mbali makanisa na Wakristo. Watetezi wa kanisa na Ukristo wakiwa na jeshi dogo la merikebu za kivita 208 na askari 68,000 tu waliliangamiza jeshi la maadui wa kanisa likiwa na merikebu za kivita 282 na vikosi vya askari 87,000. Ushindi huu ulipatikana mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1571 katika ghuba ya Lepanto kwenye bahari ya Ugiriki. Miaka miwili kabla ya ushindi huu, kulipokuwepo na fukuto la kulisakama kanisa, Baba Mtakatifu Pio wa Tano alikuwa ametoa waraka wake Consueverunt Romani Pontifices, ambamo aliwawekea waamini utaratibu wa kusali rozari takatifu ili kumwomba Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria awanusuru wa Kristo na kanisa dhidi ya maadui. Muda wote wa mapambano, Wakristo walihimizwa kuungana na maaskari walioko vitani kwa kusali rozari. Sehemu nyingi za Ulaya Wakristo walifanya maandamano wakisali rozari na litania ya Bikira Maria. Baada ya vita, Baba Mtakatifu aliutangazia ulimwengu kwamba ushindi ule ulikuwa ni wa Bikira Maria na mwanaye Yesu. Ndipo aliweka tarehe 7 Oktoba kuwa kumbukumbu ya Maria Mshindi, ambayo siku hizi inaitwa kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Hilo ndilo chimbuko la mwezi wa Oktoba kuitwa mwezi wa Rozari. Kwa njia ya rozari, Mama Maria anatuepusha na majanga mengi. Na hapa tungetoa wito, rozari tuisali, tusiivae. Tukubali rozari ituvae kwa kuisali na kutafakari matendo hayo badala ya kuitundika shingoni kama pambo. Bikira Maria ni msaada wa wanaoonewa. Mtakatifu John Damaseni alipokataa kuacha kuandika akitetea heshima kwa sanamu za watakatifu ikiwemo ya Bikira Maria, kadhi wa eneo lile aliamuru akatwe mkono. Baada ya adhabu hiyo kutekelezwa, Mtakatifu Yohana Damaseni alipiga magoti kwa sanamu ya Bikira Maria na kuomba kuponywa. Mara hiyo Yohana aliponywa na mkono wake ukafanya kazi kama kawaida. Mama Maria ni mwombezi wa waongofu. Maria anaitwa kimbilio la wakosefu kwa sababu anawahurumia. Anawahurumia watu ambao wanakwenda katika njia potofu, kwa sababu yeye ameishaonja utukufu wa ufufuko wa mwanaye huko mbinguni, na anaona kiasi gani watu wanapoteza kilicho kikubwa na kilicho cha thamani kwa kuishi katika upotofu wa imani na wa dhambi. Anawaombea neema ya uongofu. Wanaoongoka na kumkiri Kristu wanatambua uzuri huo. Alexander Mkuu alizoea kusema kwamba chozi moja la mama yangu linaweza kufuta hukumu nyingi za kifo wakati akiwa mtawala. Kama mtu wa kawaida anaweza kusema hivyo kwa mama yake wa kidunia, mara ngapi zaidi twaweza kusema kwa mama yetu wa mbinguni? Huo ndio ujumbe wa Bikira Maria kwa watoto watatu wa Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta. Pia ndio ujumbe uliokuwa wa Bikira Maria wa La Salette kwa watoto Maximini, Ginaud na Melania, akisema kwa machozi Bikira Maria anawataka watu wote waongoke na wajipatanishe na Mungu. Ujumbe huo huo, ndugu zangu, Bikira Maria ameutoa huko Kibeho, hapa kwa majirani zetu Rwanda, kwa binti watatu Alphonsine Mumureke, Natali Mukamazimpaka na Maria Kalala Mukangango. Ujumbe ni huo huo, tubuni, tubuni, tubuni wakati mngali bado na muda wa kufanya hivyo. Kisha zimia, huna muda wa kutubu. Tutubu basi wakati bado tuna muda, anatuambia mama yetu. Maonyo ya Maria yainue ndani mwetu moyo wa kumpenda zaidi na zaidi, kwa sababu ni mama anayetujali, nasi tumwamini na kufuasa fadhila zake. Tutafakari matendo ya wokovu kwa kusali Rozari Takatifu. Wapendwa waamini, njia nyingine ya kuzitekeleza fadhila za Bikira Maria katika maisha yetu ni kujiunga katika vyama vya kitume vinavyofuasa karama za Bikira Maria. Mwelekeo wa sasa ni watu kukimbilia katika vyama vya ujima, hasa vinavyohusiana na kuzalisha pesa kuliko kujiunga na vyama vya kitume vya kidini, mfano Legio Mariae, Moyo Safi wa Maria, Utume wa Fatima, Bikira Maria Mama wa Mateso Saba na kadhalika. Vyama hivi vimewekwa na kanisa ili viwasaidie Wakristo kuishi maisha ya ushuhuda katika kutumia karama ya mwanzilishi au mtakatifu msimamizi. Vyama hivi vinamsaidia mwanachama au Mkristo kukua katika fadhila na katika utakatifu. Tunawahimiza, tunawatafadhalisha, jiungeni na vyama vya kitume. Ndugu zangu, jihusisheni na kuhamasisha utume wa Radio Maria kwa kuisikiliza, kwa kutoa vipindi na kuandaa makala na kwa kuchangia chombo hicho cha habari kupitia kampeni zake za Mariathon, Kapu la Mama na kuchangia kupitia mitandaoni. Michango hii inaviwezesha vyombo hivi vya habari kufikisha ujumbe wa Injili kwa watu wengi kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Kwa njia hiyo, Injili inahubiriwa, Mungu anatukuzwa, malimwengu yanatakatifuzwa na watu wanaokoka. Wapendwa waamini, kama sisi ni wapenzi wa Mama Maria, tujihusishe katika kujenga na kuboresha kituo hiki cha hija. Tuje hapa kuhiji kama mtu binafsi, kama familia, kama kikundi. Hata jumuiya ndogo ndogo mnaweza kupanga kuja hapa kuhiji, lakini pia kwa njia ya kuchangia. Mnaweza kuona maboresho yaliyopo katika kituo hiki yametokana na ukarimu wa baadhi yetu.
Na kwa hivyo tukiendelea kuchangia, kituo hiki kitaingia katika viwango vya kimataifa tuvipendavyo. Akina mama wa Katoliki wanaompenda na kumfuasa Maria ni wanawawata wazuri. Kauli mbiu ya WAWATA ni kwa mapendo, kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Bikira Maria alipopashwa habari kuwa atakuwa mama wa mkombozi na kufahamishwa kwamba umbu lake Elizabeti ana mimba ya miezi 6, alikwenda mbio kwa haraka mpaka nyumbani kwa Zakaria na Elizabeti. Alimhudumia kwa miezi 3 mfululizo mpaka alipojifungua. Kwa upendo wa Yesu Kristu aliyekuwa tumboni mwake, Maria alitumikia na kuwajibika kwa vitendo. Kwa ufupi, tunaweza kusema Bikira Maria ndiye alikuwa mwana WAWATA namba 1. Akina mama wa Katoliki, jitambulisheni kama wana WAWATA. Msione WAWATA kama kikundi mbadala na cha hiari. Madhali wewe ni mwanamke mbatizwa na hujaasi imani yako ya Kikatoliki, umefikia umri, basi wewe ni mwana WAWATA. Inawezekana ni mwana WAWATA kasoro kitambulisho, kasoro kitenge. Unachohitaji ni kukamilisha uwanawawata wako kwa kuvaa kitenge, na pale vinapotumika vitambulisho kwa kutumia kitambulisho. Msiache WAWATA iwe ni kikundi cha watu wachache katika kanisa. Na tungewaomba mababa paroko, kila mnapohudumia wakumbusheni akina mama kwamba wao ni wana WAWATA, na hata ikibidi waulize, una kitambulisho cha WAWATA? Mtu hahitaji kujibu kwamba mimi si mwana WAWATA, kwa sababu ni mwana WAWATA kwa ubatizo. Mwisho, ndugu zangu, Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa alipotaka kuanzisha kituo hiki kuwa cha hija, alimuomba Baba Mtakatifu aruhusu kwamba yeyote atakayefika mahali hapa kuiji apate matunda yale yale ya kiroho kama ya wale waliokwenda Lourdes ya Ufaransa. Tumuombe Mungu sisi sote tuliohudhuria hija hii tupate baraka, tupate rehema na yote tunayoyahitaji kadiri ya mahitaji ya roho zetu. Tumsifu Yesu Kristo.